Akihutubia maelfu ya waombolezaji kwenye viwanja vya shule ya Mwenye Heri Anuarite parokia Makoka, Tabata jijini Dar es Salaam, mwakilishi wa Baraza Kuu la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania, Baba Askofu Titus Mdoe, amewataka waumini watawa wa kanisa hilo kuwasamehe wakosaji hao, ila amewaombea kwa Mungu wakose amani ya milele kwa kuwa wameshiriki kula fedha ya uzalimu.
Na Mungu awaongoe hawa watu na wengine wote ambao wanapenda mali ya udhalimu. Sala yetu iwe kwamba Mwenyezi Mungu hatuwalaani watu hawa, lakini tunasema kwamba wasipate raha yoyote wala amani yoyote katika mali ya udhalimu. Mali hiyo walioichukua, kama wanafikiri kwamba itawaletea amani duniani, furaha duniani, basi hiyo furaha wasiione.
Mwakilishi wa Umoja wa Watawa na wakuu wa mashirika ya kihuduma ya Kanisa Katoliki nchini, Mtawa Jane Nugi, amesema kifo cha mwenzao Mtawa Cresencia Kapuri kimewauma na kuwasikitisha kutokana na mtawa huyo kujitoa maisha yake yote kuhudumia watu wote bila kujali dini, kabila wala rangi.
Masikitiko yetu ni njia na jinsi alivyokufa. Kufa tutakufa wote. Swali, kwa nini afe namna hiyo? Mtu ambaye alikuwa anahudumia watu, hakuwa na cha kwake, na hata kilichokuwa kwenye mkoba hakikuwa chake. Tunamsamehe, tunawasamehe wale ambao walichukua maisha yake. Tumejifunza kwa Kristo na tutaendelea kusamehe.
Kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Raymond Mushi amesema serikali imejipanga kuhakikisha kuwa inatokomeza matukio ya kihalifu na kutoa wito kwa wananchi kushirikiana na vyombo vya dola ikiwemo jeshi la polisi katika kutoa taarifa za kihalifu na uhalifu.
Kazi kubwa tunayotaka kufanya sisi ni kuzuia mtu asiue, kuzuia mtu asifanye uhalifu. Na kazi hii inaweza kufanikiwa pale tu tutakaopata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa raia wema. Tukipata ushirikiano wa kutosha kutoka kwa raia wema, jambo hili tunaweza tukafanikiwa.
Mtawa Cresencia Kapuri aliyekuwa mhasibu mkuu katika shule ya sekondari Mwenye Heri Anuarite chini ya parokia ya Makoka Tabata alizaliwa mnamo tarehe 29 mwezi wa 8 1962 na kufariki dunia siku ya tarehe 23 mwezi wa 6 2014 kwa tukio la kuvamiwa na kupigwa risasi na watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi katika eneo la Riverside, Ubungo jijini Dar es Salaam, na anatarajiwa kuzikwa siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 2014 jijini Mbeya, yalipo makao makuu ya shirika lake la masista wa Mbeya. Nikiripoti kutoka katika parokia hii ya Tabata Makoka, John Chacha, ITV.